Mkoa wa Kusini Unguja. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimesema kitaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano ya dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya korona katika kutoa mchango wa vifaa mbalimbali. Akizungumza katika hafla hiyo ya makabidhiano ya vifaa mbalimbali vya kujikinga na maradhi hayo, mkurugenzi wa chama hicho Dr. Mzuri Isa amesema kwa kuwa maradhi haya yamewakumba walio wengi, wameona ipo haja kwa taasisi hiyo kuongeza nguvu zao kwa kutoa msaada huo ili kuhakikisha Zanzibar inaondokana na janga hilo la korona.
Na zaidi tunapeleka katika shehia 12 za Unguja na 12 za Pemba. Kwa shehia za Unguja ni Kiboje, Ukongoroni, Dunga, Kiembeni, Mtende na Kibuteni kwa kusini, lakini kaskazini ni Mbuyutende, Mgonjoni, Kidoti, Bumbwini Mafufuni, Bandamaji, Bumbwisudi na Mchikichini. Kwa za Pemba ni Ng'ambwa, Michungwani, Kangagani, Kigogoni, Mtambwe Kusini, Mkungu, Mkanyageni, Michenzani, na kuna za Micheweni hizi Majenzi, Micheweni, Sinzini, Msuka Mashariki na Makangale.
Vifaa hivyo vimekabidhiwa na mjumbe wa bodi hiyo ya TAMWA ndugu Aziza Juma kwa baadhi ya makundi ikiwemo Wizara ya Afya kwa niaba ya waandishi wa habari, masheha wa mkoa wa Kusini na wataalamu wa jasiriamali kutoka kaskazini na kusini, ni pamoja na vitakasa mikono, maski, sabuni za kunawia mikono pamoja na vipeperushi. Vitu hivyo vina thamani ya shilingi milioni 19.
Kwa hiyo tumeona kwamba kwa vile tunaweza kuyakinga na serikali imechukua juhudi kubwa, na sisi tuunge mkono juhudi hizi ambazo zinachukuliwa na serikali pamoja na wadau wengine, na ili kuweza kuyatokomeza haraka tumeona kwamba tuweze kusaidia hivi vifaa hasa kwa wale ambao tunaona kwamba hawana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya hizo kazi.
Na kwa upande wake mkuu wa kitengo cha elimu katika Wizara ya Afya Halima Ali Hamisi aipongeza TAMWA kwa kushiriki mapambano dhidi ya korona na kushauri taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Msaada na utatumika kama ambavyo nyinyi mlikusudia utumike, na pia tunashajihisha wengine wawe na moyo kama wenu, waweze kutusaidia, waweze kuokoa taifa, kwani wale frontliner health workers kama tukiwapoteza tutashindwa na nguvu kazi ya kuweza kuwahudumia wagonjwa hapa Zanzibar.
Akitoa shukrani za dhati kwa niaba ya waandishi wa habari baada ya kupokea msaada huo, ndugu Khatibu Suleimani Burecho amesema ni jambo la faraja kwa chama hicho kuwajali waandishi wa habari, kwani ndio wenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi. Hivyo vifaa hivyo vitasaidia kuwafanya wafanyakazi zao kwa ufanisi.
Sasa kwa kweli nitoe shukrani zaidi za Wizara ya Afya, muendelee kutoa elimu ya masuala haya, na TAMWA tunakupongezeni tena tena kwa kutoa vifaa hivi ambavyo mmewalenga watu wengi zaidi kwa ajili ya mapambano ya ugonjwa wa korona, bila kuwasahau wajasiriamali, majirani zenu. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ni wako Rajab Makame bin Ali wa Bin Rajab TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii. Asanteni na nakushukuruni. Ramadhan Karim.